Oyo ngai nakoyembaka solo mawa mingi, mawa. Nazali koyemba mpona lokumu na Nzambe, kasi mpona lokumu ya moto te. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana sababu niko mbele yenu. Kama niko hapa ni sababu tu ya kuwashukuru, sababu wakati nilikuwa Mwafrika, wakati wote mlikuwa natuombea na mlikuwa natuombea, mtujue, mlisikia tu jina Kizombo, Joseph Kizombo, na mlikuwa nanifahamia, lakini mlitoa muda wenu kwa kuniombea.
Mm.
Kweli Mungu awabariki na msichoke kutuombea, maana niko na lazima familia yangu, mke na watoto nao kesho wakuje mahali, lakini ni nyinyi tu ndio mtatusaidia tena kuomba.
Amen. Mm. Amen.
Pia nashukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa hili. Kule kwetu tulifikia hakuna kanisa, lakini mimi nashukuru Mungu sana kukuwa mbele yenu tena siku ya leo, maana na mimi nilikuwa nawasikia tu, nasikia Limoi kuko kanisa iko na kuombea, nasema si ugali Mungu utanifanya na mimi kuonana na wale wandugu, lakini mimi nashukuru sana.
Mm. Ndiyo.
Nawaza hata mke wangu naye akifika hapa atashukuru sana, pia na watoto watashukuru, sababu tulikuwa nasikia habari zenu kila siku.
Ndiyo. Asante.
Nilipata magonjwa, mliniombea, mliombea jamaa yangu. Sina ya kuwalipa,
Go mama.
lakini sina ya kuwalipa, lakini Mungu wangu, ule Mungu alinitendea, ule Mungu alisikia maombi yenu, awazidishie, awapatie maisha marefu,
Ndiyo.
Amen.
maana yeye akiwapatia maisha marefu inatosha.
Ndiyo.
Amen.
Nashukuru pia Pastor Sila, yeye ndiye baba yangu.
Mm.
Kama mimi naweza simama kwa madhabahu kuhubiri, kusema neno, ni yeye. Alinianza tangu ningali, ananifundisha neno la Mungu, ananiombea mpaka leo. Na mimi nakuwa na ministeri nyingine naacha kule Afrika, ni sababu yeye hakuniacha.
Mm.
Hata mpaka leo niko mtoto ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Mzee wangu, Mungu akubariki. Asante.